Yesu asifiwe. Mgeni wetu.
Amen.
Tuko na mgeni hapa jamani, wa nguvu kabisa. Karibu sana.
Asante.
Ulishakufika hapa kweli?
Ndiyo. Ndiyo.
Ha, mimi sijawahi kukuona. Wewe umeniona?
Ndiyo.
We umeniona wapi?
Ile siku venye kujaga.
Kweli? Unaitwa nani?
Yoshua Yeremia Mwaigaga.
Unasoma la ngapi?
La nne.
Na siku ulikuwa wa kwanza kwenye mtihani?
Ndiyo.
Hongera.
Nzuri.
Ulikuwa wa pili? Ulikuwa wa tatu?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Hongera sana. Basi msikilizaji, tuko na mgeni hapa Joshua, naye ameongozana na babake Mwaigaga hapa. Karibu sana mwalimu, sasa utuletee neno la Mungu. Karibu sana.
Amen. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, mfalme mwema, mwokozi wetu, ninalinua sana na kulibariki jina lako, mwaminifu uliye Baba, uliye mwokozi wangu, kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, tutawale, tusikizishe katikati ya neno lako ambalo Baba umekusudia katikati ya siku ya leo. Tunakuhitaji saa hii, dakika hizo 30 ambazo Baba unakuwa pamoja nasi. Baba, tunakualika Roho Mtakatifu tuunganishe na madhabahu yako ya kimbingu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Navunja na kuharibu mitandao yote ya adui Baba, haina nafasi. Naalika uwepo wako Baba, utawale mwaminifu na kumiliki katika jina la Yesu. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kama alivyonitambulisha mtumishi wa Mungu Teddy. Naitwa Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga, lakini pia cheo changu kikubwa mimi ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo letu la leo ni mambo muhimu ya kuzingatia kwenye maisha ya mtu kibiblia. Mambo muhimu ya kuzingatia kwenye maisha ya mtu kibiblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Si jambo jepesi kwa jinsi ambavyo nahitaji kujua, msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lakini pia mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, ni mambo muhimu ukizingatia ambayo unahitaji kuzingatia ili uishi kineno au kibiblia. Ni kwamba unahitaji hivi vitu uweze kuvifuata na hivi vitu uweze kuvikataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa maana kwa jinsi hii usipovikataa ni kwamba huwezi kwenda sawa sawa na jinsi ambavyo Mungu anahitaji uende, hasa uishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine hawezi kuelewa, lakini waraka wa tatu wa Yohana 1 ule mstari wa pili, waraka wa tatu wa Yohana 1 ule mstari wa pili, neno la Mungu linasema, mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Amen.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kitu ambacho nachotaka tutazame kwa siku ya leo ni matokeo ya kile ambacho unahitaji kuzingatia sana kama mwanadamu au kama mtu, vile ambavyo Roho Mtakatifu anakuongoza katika kufikiri kibiblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anavyosema ufanikiwe kwenye afya, kwenye afya yako, anasema kama vile roho ifanikiwavyo. Watu wengi hawajui shetani anachowaza sana na matokeo yake anayotaka kufanyika kwa mtu yeyote ambaye ni mwanadamu. Kwa sababu ukiona mtu yoyote ambaye anaumwa saizi yuko kitandani, lakini Wewe huwezi kujua hivyo alivyo, lakini kuna matokeo ambayo shetani ndani yake alitaka kupiga, anapiga ni afya. Kwa hiyo akipiga afya ndani yake alikuwa anatengeneza matokeo ya mauti ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati anatengeneza mauti ndani ya mtu, ni kwamba ndipo unaona hiyo ambayo unaona mtu anaumwa, okay, amezidiwa, ni kwamba ni matokeo ya shetani kushindwa, kwa kuwa lengo lake ni kuua mwili. Kwa hiyo akishaua mwili ni kwamba ndani yake anaua ni afya, au anaua ni kile ambacho anahitaji kupambana nacho. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu akishapiga mwili wa mtu ni kwamba lengo lake anataka kuua, kutafuta mauti. Na akipiga bila kutafuta mauti ni kwamba kile matokeo unayoyaona ni kwamba ni mzima, lakini anaumwa. Lakini shetani alichokuwa anataka kwako, ina maana ni kwamba alitaka kuua. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kumbuka, kichwa ni mambo muhimu ya kuzingatia kwenye maisha ya mtu kibiblia. Kwa hiyo kati ya jambo muhimu ambalo tutapita nalo leo ni habari ya mwili wako na afya yako. Kwa sababu shetani au wachawi na vibaraka wake ni kwamba kati ya ajenda ngumu ambayo wanatafuta kumaliza mtu ni kwamba ni matokeo ya kuona mtu anakufa. Ndiyo manake anachotaka ni kwamba ile nimesema, ile kuona mtu anaumwa au amelazwa au nani, ni kwamba ni bahati mbaya kwa shetani mpaka kalazwa, lakini matokeo yake ni kwamba alikuwa anataka apige afya. Akishapiga hiyo afya ni kwamba huwezi kuamka. Ndio maana unakuta kuna watu wengine wamelala, wanaamka hawaamki, ni marehemu. Wengine namna ambavyo ilivyo nakuta anaweza kukaa mwaka mzima anaumwa. Ni kwamba lengo lake ni kwamba kuna matokeo ambayo ni ya shetani ambayo kazidiwa mpaka ameona anaumwa, lakini lengo lake ni kwamba mshale wake ni kwamba ni kupiga afya ili asiwe mzima, awe mauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwingine huwezi kunielewa, lakini twende kwenye Kumbukumbu la Torati 30 ule mstari wa 15, lakini tutasoma na ule mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, angalia nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Angalia nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. 19 inasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimewawekea mbele yako, nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagueni uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu uwe na uhakika kuna watu ambao unaweza ukaona okay, vile anavyofanya ni kwamba saa nyingine hawezi kuwaruhusu hata watoto kwenda ibadani, saa nyingine hawezi kuwaruhusu watoto kwamba waendelee kumtafuta Mungu kwa sababu wanapingana. Kinachopingana ni kwamba ni matokeo ambayo anasema angalia nimewawekea mbele yenu leo. Mbele yenu leo kuna uzima na mema, lakini pia kuna mauti na mabaya. Kwa hiyo kuna vitu viwili tu ambavyo vinazingatiwa sana kwa mtu, ni kwamba anasema leo chagueni utakacho chagua leo. Kwa nini? Kwa sababu mauti anatengeneza adui. Ndio maana chini pale anasema okay, chagueni uzima, na ambayo uzima ndani yako umebeba uhai. Kwa hiyo kama adui ndani yako, ina maana ni kwamba anachotengeneza kwa mtu ni kwamba anatengeneza kwa mtu ili kwamba asiwe mzima.
Wakati asipokuwa mzima ni kwamba ndani yake ni kwamba shetani amefaulu. Na ukifa ni kwamba hakuna mtu anayeweza kutubu wakati amekufa. Na ndiyo maana injili zinapita, na ndiyo maana mafundisho yanapita, ili yaweze kukutoa kwenye matokeo ya laana, ya kulete kwenye matokeo ya baraka na uzima. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake inatengeneza matokeo ya kile ambacho unahitaji kukipata kama mtu wa Mungu, unahitaji kukipata kama mwanadamu, unahitaji kukipata kama mwana wa Mungu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinapigwa vita, vinapigwa vita kwa sababu ya kile ambacho kinahitaji uchague. Kwa sababu Mungu anasema ameweka leo, angalieni leo ndani yenu nazishuhudiza mbingu na nchi. Kwa nini? Kwa sababu ili kutafuta kile ambacho mwanadamu kinamwingilia ambacho na yeye hakukipenda. Hakuna mtu ambaye tunaweza tukasema leo, hakuna mtu ambaye tunaweza nikamuuliza saizi, wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, kwamba nani anayechagua mauti? Hayupo, hayupo mtu atakayenyosha. Na hiyo mauti sio kusudi la Mungu, kwa sababu inajieleza kwenye mstari wa 19, inasema chagueni uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Tena si wewe tu, lakini bali na uzao wako. Kwa sababu kuna watu ambao walikuwa na mazingira mazuri, lakini shetani na wachawi wamekatisha maisha yao. Kuna watu ambao wangekuwa saizi yani wako vizuri, lakini walishakufa. Kwa nini? Kwa sababu kuna matokeo ambayo unahitaji kufahamu vile ambavyo inavyoeleza habari ya Kumbukumbu 30 ule mstari wa 15. Inasema, angalieni nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema. Anasema mauti na mabaya. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo mwingine hawezi kuelewa. Unaweza ukaona kuna mwingine, kwa sababu zile roho za mauti ni roho kamili ambazo zinatumwa kutoka kwa shetani, ni roho kamili ambazo zinawafanya watu wengine ajizile, unakuta hapo hapo anachukua sumu anakunywa. Zingine zinachukua kwa sababu tayari ni roho za mauti ambazo zimeingia malangoni. Unakuta ghafla watu hawaelewani. Kwa nini? Kwa sababu wananena vitu vibaya. Kwa nini? Kwa sababu ni roho za mauti ambazo zimeingia ndani yao. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kama wewe ni mtumishi wa Mungu, unahitaji kuomba ndani yako ili kutengeneza matokeo ya uzima ambao ni Biblia inasema uwe hai, chagueni uzima ili uwe hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine hawezi kunielewa, lakini cheki ambacho unafikiri na maana okay, unakuta mtu ameshika sumu anakunywa. Kwa nini? Roho ya mauti imemvamia. Yaani kabla hajaanza kushika ile sumu ni kwamba tayari roho ya mauti imeshamvamia. Kwa nini? Kwa sababu naye haelewi. Kwa nini? Kwa sababu imemvamia ni kuto kuelewa na kufahamu neno. Lakini neno nasema chagueni uzima, maana ndani yako itakutengenezea matokeo ya kuwa vizuri, kwa kuwa ndani yako kumebeba uhai ambao utakufanya uwe na matokeo ambayo ni mema zaidi katika kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukimkataa Mungu, na maana ni kwamba umekataa na uzima wake. Ukimkataa Mungu ni kwamba ndani yako unatengeneza matokeo ya hatari kwako, lakini si tu wewe, lakini pia na kizazi chako. Maana hapa amesema na uzao wako, chagueni uzima ili uwe hai wewe na uzao wako, kwa kuwa wewe na uzao wako kwa Mungu wewe ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine hawezi kuelewa. Unaweza ukafikiri namna ambavyo ilivyo. Unakuta wengine ikifika tarehe fulani anakufa. Watu wanakufa, lazima kwenye ukoo afe. Kwa tarehe fulani lazima kwenye ukoo afe. Kwa nini? Kwa sababu ni matokeo ya kile ambacho saa nyingine hujapiga hesabu namna ambavyo ilivyo. Ni kwamba ndani yako unahitaji kutengeneza matokeo ya Mungu namna ambavyo anakuhitaji leo, anakuhitaji leo, anakutaka leo. Chagueni uzima.
Chagueni uzima ili uwe hai, tena si tu peke yako, lakini chagueni uzima pamoja na watoto wako, pamoja na uzao wako. Ndivyo Biblia inavyoeleza. Mwingine haelewi, lakini unahitaji kufahamu, kwa sababu hakuna kitu ambacho umejiumba hapo, hakuna kitu unachofahamu. Hata kama kuna kitu unafahamu, unafahamu kwa sehemu. Mwingine anaweza kusema mimi sijui nina fedha, mimi sijui ni tajiri, lakini uhai sio wako. Ndiyo maana hata kama umetafuta fedha, ni wengi waliotafuta fedha, lakini walishakufa, walishatangulia mbele ya haki. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake unahitaji kufanya kile kitu ambacho unahitaji uchague uzima, unahitaji uchague kuokoka, unahitaji kuchagua kile ambacho unahitaji kutembea, ambacho ndani yake kimebeba uzima, lakini bali kimebeba uzima, lakini pamoja na watoto wako. Mwingine haelewi. Unahitaji kucheki sana hivi vitu na kufundisha somo kubwa, kitu kikubwa ambacho kiweze kukusaidia we msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Kwa nini? Kwa sababu nahitaji utoke mahali hapo, utoke mahali hapo, lakini nenda kwenye sehemu ambayo ndani yake imebeba uzima, ndani yake imebeba uhai, ndani yake imebeba matengenezo ambayo ndani yake yanaleta uzima ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini cheki Samueli wa pili 22 ule mstari wa 6. Samueli wa pili 22 ule mstari wa 6. Cheki neno linavyoeleza. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Kamba za kuzimu zilimzunguka, lakini mitego ya mauti ina maana ikamzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usifikiri namna ambavyo unavyoweza kufikiri, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kinakuwa kimetengenezwa katika ulimwengu wa roho. Mwingine hawezi kuelewa. Umefikiri ukoo mnaumwa ugonjwa mmoja, nakuta mwingine anaumwa ugonjwa ni wa kisukari, anaumwa ugonjwa ni kwamba ni matokeo ambayo shetani anakuwa ameshindwa. Mwingine anaumwa magonjwa sijui ugonjwa gani, sijui ugonjwa gani. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna matokeo ambayo shetani anataka kulitimiza lile ambalo amekusudia. Kwa hiyo akiingiza, kama sipotokea mtu ambaye ameokoka, kama sipotokea mtu we mwenyewe kuamua kuokoka, ni kwamba ndani yako inaweza kutengeneza matokeo ambayo hayakupi kitu ambacho unahitaji kukaa na kuenjoy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukikaa kwenye matokeo ya kile ambacho unatakiwa kukaa kwenye uhai, unatakiwa kukaa kwenye uzima, unatakiwa kukaa kwenye umilele, ni kwamba itakupa matokeo ya kile ambacho unahitaji kukipata. Kwa nini? Kwa sababu mwingine anakuwa haelewi ugonjwa anaoumwa ni mmoja. Huyu anaenda ugonjwa ni kisukari, huyu anaenda ugonjwa sijui ni kichwa, huyu anaenda ugonjwa ni tumbo, huyu anaenda ugonjwa ni kichomi, huyu anaenda ugonjwa. Kwa hiyo wote, kwa nini? Kwa sababu hapa anasema kamba ya kuzimu inanizunguka, mitego ya mauti inanikabili. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa inamkabili, lakini anahitaji kuikabili kwa maombi, anahitaji kuiondoa. Ina maana atoke mtu ambaye ndani yake aweze kuipangua hiyo roho, kwa sababu ni roho kamili ambayo inaleta matokeo ya kile ambacho huwezi kukipata kama mwana wa Mungu, huwezi kukipata kama mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake imetengeneza matokeo mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeanza kuomba watu mbalimbali na kuwaombea shida mbalimbali, na tunaona namna ambavyo Mungu anatenda na Mungu anafanya. Mtu amekata tamaa, unakuta amejikatia tamaa, anasema basi ni kama sasa hakuna kitu. Umefikiri kwamba nani ambacho Mungu amewahi kushindwa? Hayupo. Mwingine hawezi kuelewa. Uwe na uhakika kama huwezi kuelewa, unahitaji kucheki namna ambavyo ilivyo.
Ni watu wengi ambao tuna shuhuda za watu wengi mbalimbali, lakini tuna shuhuda za watu wengi ambao wametendewa na Mungu ambaye tunamfundisha hapa na Mungu ambaye tunamshuhudia hapa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako ukishakata tamaa ni kwamba mazingira yanayokuja ni kwamba ni mauti. Kwa sababu nini? Umemkataa Mungu, umemkataa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni kwamba yeye ni Alfa, yeye ni Omega. Kwa kuwa kwake hakuna kinachoshindikana. Ndani yake kumetengeneza uzima, ndani yake kumetengeneza matokeo ambayo ni uzima ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama ametengeneza uzima ndani ya mtu, uwe na uhakika, kwa sababu kwa Mungu hakuna kinachomjali. Mwingine hanielewi. Tulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuja kwenye maombi. Yeye alikuwa amezidiwa sana na ugonjwa wa kisukari miaka kadhaa, akawa anapata shida, lakini akaamua siku moja akaamua kuokoka. Alivyoamua kuokoka, cheki kilichotokea ni kwamba alivyookoka ni kwamba akagundua sasa mazingira yake yako vizuri. Cheki, ukimcheki saizi haamini kila ambacho alichokuwa. Tulikuta ana utaalamu wake, ni mtu mkubwa, ni mtu ambaye okay, ana fedha zake anini. Kwa nini? Kwa sababu amebeba na vipimo vyake, anakaa navyo. Kwa hiyo anavyoamka amenunua vipimo vya gharama kubwa. Akifika anajipima tu ana kisukari kiasi gani, anajipima, kwa sababu hiyo ilikuwa ni kawaida yake. Kwa nini? Kwa sababu ana hela, lakini hela hazikumsaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika hazikumsaidia, fedha hazikumsaidia, mpaka alivyoingia akasema mimi mtumishi naamua kuokoka, naamua kufanya. Alafu alivyookoka ghafla, mpaka saizi ana miaka karibu ni 5 saizi, ana maisha mazuri, anaendelea kuwa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu kuna visukari ambavyo ni vya miungu ambayo inatoka tu kwenye ukoo. Kwa hiyo huna namna ambavyo unaweza ukatoka. Kwa nini? Kwa sababu ni mpandikizo ambao adui anataka kuharibu maisha yako. Kwa hiyo anavyotaka kuharibu, akishaua yeye amefaulu. Kwa nini? Umeenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukienda jehanamu ni kwamba hakuna kutubu.
Amen.
Ndio maana Injili, ndio maana mwalimu niko hapa Tunduma FM. Kwa nini? Uweze kujua kuna vitu ambavyo uweze kushituka kwamba hivi vitu si vitu vya kawaida. Hivi vitu hawezi kuvimaliza mganga wa kienyeji. Hivi vitu hawezi kuvimaliza shetani. Hivi vitu hawezi kuvimaliza mchawi, hawezi kuvimaliza, kwa sababu ni matokeo ambayo Mungu yeye anajua kila kitu. Mungu anaweza kubadilisha damu, Mungu anaweza kubadilisha maji yote, Mungu anaweza kubadilisha chochote na ukarudi kwenye mfumo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine akaja na kushuhudia. Okay, alikuwa anaumwa macho. Alikuwa anaumwa macho. Alivyosikiliza akasema, mtumishi, ninaomba niombee, na tukafanya huduma. Ghafla alishangaa mazingira yake, anaona, akashangaa, ananipigia anasema nimeanza na kupika na jikoni. Kwa nini? Na alikuja na kushuhudia hapa Tunduma FM. Kwa nini? Ni matokeo ambayo unahitaji kufahamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama usipofahamu itakusumbua kama mwana wa Mungu, itakusumbua kama mtu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu shetani kazi yake ni kuferisha matokeo ya mtu. Kwa sababu akishaua, ina maana wachawi wakishaua ambao ndio vibaraka wa shetani, mtu akishakufa ni kwamba wamefaulu wao, umeenda jehanamu. Mwingine hanielewi. Unajua kwenye utumishi neno la Mungu linaeleza wazi, linasema, Paulo anasema, naeleza, anasema kuna kufa ni faida, lakini kuishi, kufa ni faida. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake anatengeneza matokeo ya kile ambacho na ni kuishi ni Kristo. Mwingine hawezi kunielewa, lakini unahitaji kufahamu kama mwana wa Mungu, unahitaji kufahamu kama mwanadamu. Cheki Zaburi 18. Zaburi 18 ule mstari wa 4 na wa 5. Neno la Mungu linasema, kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakatia hofu. Kumba kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikakimbia, ikanikimbia. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo Watu mpaka sasa ninavyofundisha ni kwamba unahisi kufa tu, unahisi kufa tu, unahisi kufa tu. Kwa nini? Kwa sababu ni roho ya mauti ambayo imemwagika, ni roho ya mauti ambayo inatafuta, ni roho ya mauti ambayo inataka kutoa, kwa sababu ikisha kutoa ndani, ikisha kutoa tayari, na maana ndani yako huna tumaini tena. Kwa nini? Kwa sababu yeye Mungu ndani yake anasema kuna umilele. Kwa hiyo kama kuna umilele, huyu ni Daudi aliona kuna matokeo ambayo anaona kamba za mauti, anaona zimekaa zinamzunguka, akaona namna ambavyo hana namna ambavyo anaweza kufanya. Kwa nini? Akasema kuzimu mitego ambayo chanzo chake akasema ni uovu, chanzo chake ni uovu. Kwa nini? Alikuwa anaomba ili aweze kuondoka kwenye mazingira ambayo anayaona yeye kama Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usipokaa hivyo ni kwamba unahitaji kucheki unapata faida gani bila kuwa na Yesu? Unapata faida gani vyenyewe hujaokoka? Unapata faida gani ambapo huna Mungu? Unapata faida gani? Kuna changamoto gani? Kuna faida gani unazopata? Unahitaji kufikiri kama mwana wa Mungu, unahitaji kufikiri kama mwanadamu mwenzangu, unahitaji kufikiri kama mtumishi, unahitaji kufikiri kwa sababu ndani ya utumishi unahitaji kukaa kwa kutumainia Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu mambo hayo nimesema ni mambo muhimu ya kuzingatia. Kama usipozingatia ni kwamba ndani yako una shida kubwa. Kwa hiyo kama una shida kubwa unahitaji kucheki namna ambavyo unahitaji kuwa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake na kutengenezea matokeo ya kila ambacho kinakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mwingine okay, huna shida hata na ibada huna shida, unaona ni kama okay, wewe umewafikiri Mungu jinsi ambavyo anawalinda watu. Okay, ni wachawi, tunaona wachawi wanaokoka, tunaona watu mbalimbali wanaokoka, lakini anakulinda tu, anakulinda tu ili tu kwamba kwa sababu huna kitu chochote. Umefikiri kuna mtu unaenda kwa mganga alafu mganga naye alishakufa. Okay, tumaini lako lilikuwa kule, okay, ameshakufa, huna namna tena ya namna ambavyo unahitaji kwenda. Lakini ukisoma Yohana 8:51 inasema, amini amini nawaambia, mtu alishikae neno langu hataona umauti, hataona mauti milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mwanzo 17 ule mstari wa 7 nasema, agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Kwa nini? Kwa sababu unahitaji kutafuta umilele, unahitaji kutafuta agano lako na Mungu kwa sababu likuletee matokeo ya kila ambacho unahitaji kupata. Yohana 8:51, amini hicho kitu ambacho Mungu anacho cha umilele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuna muda mwingi. Namba yangu ya simu 0753 697 281, 0753 697 281 kwa msaada zaidi. 0799 367 281, 0799 367 281. Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mungu wetu mtakatifu, Elohimu mwaminifu liye Bwana, asante kwa ajili ya mfumo huu ambao Baba umeachilia kwa siku ya leo. Baba, na kuinua na kukubariki. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Baba, ukaondoe waliofungwa na kamba za mauti. Baba, waondolee sasa kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, muwezeshe baba yule, muwezeshe mama yule, muwezeshe binti yule, muwezeshe kijana yule kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Nikiomba mwaminifu na kuamini yote haya ni kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amen.
I'm sure.
Yeah.
Ufike salama nyumbani.
Asante.
Msalimie mama. Aya, asante sana.